Kwako. Tazama ni siku ya kupandishwa kwako, piga kelele. Mungu amesema na mimi kwa habari ya timu ya Yanga. Mimi siyo mpenzi wa timu yoyote, ila mimi ni mtumishi wa Mungu nahudumia watu wote. Nina habari njema kwa ajili ya timu ya Yanga. Yako maneno mengi yamesemekana ya kwamba Yanga ni mafukara, ya kwamba wana njaa, ya kwamba wana mishahara, lakini Mungu amesema kwamba katika hali mnayosemwa nayo, hali hiyo hiyo inakwenda kuwafanya washindi, inakwenda kuwafanya nyinyi ndiyo namba moja. Mungu akasema ya kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Tokea nianze kumtumikia Mungu nimesema mambo mengi sana, lakini havijawahi kufeli. Na siku ya leo watu wa Yanga kokote mliko, Bwana amesema ya kwamba hayo maneno yanayonenwa, hayo matukano mnayotukanwa, Bwana ameyaona. Katika maneno hayo hayo mnayotukanwa hayo hayo, mnakwenda kuibuka washindi, hamtorudi nyuma kamwe. Bwana amekusudia kuwapandisha hata kama timu zingine wawapate mataji wa dunia nzima, wawekeze ndani yake, wawe na mishahara, walipe kwa wiki au kwa siku, lakini Yanga kwa ugumu mlionao, oh, mnakwenda kutoboa. Nyinyi ni washindi. Mungu wangu hajawahi ongea uongo. Haleluya.
Amen. Amen.